Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia. Habari shamra shamra za maonesho ya Sabasaba ndio zimeendelea kunoga katika mwendelezo. Leo hii ni siku ya pili wa vipindi hivi maalum vya maonesho haya ya Sabasaba. Tutaanzia katika jengo hili la Mahakama ya Tanzania. Kikubwa leo tutajikita katika maeneo mawili. Kwanza ni kurugenzi ya usimamizi na ukaguzi wa huduma za mahakama na ile kituo cha huduma kwa mteja, yani call center. Yapo mengi ya kujivuna ndani ya msimu huu wa Sabasaba. Twende zetu. Kama ambavyo nimekujulisha hapo nje, sasa niko ndani ya jengo hili la Mahakama ya Tanzania. Mwenyeji wangu hapa ni Lome Mwapemela, yeye ni hakimu mkazi mwandamizi Mahakama ya Tanzania, na kitengo alichopo hapa hii inaitwa ni kurugenzi ya usimamizi ukaguzi wa huduma za mahakama. Yeye ndio mwenyeji wangu. Kwanza bila shaka tuwapongeze kuja kushiriki maonyesho ya Sabasaba.
Asante sana. Karibu ndugu mtangazaji, karibu sana.
Shukrani.
Kama ulivyosikia, mimi kwa jina naitwa Lome Mwapemela. Karibu katika kitengo hiki, kurugenzi ya huduma na usimamizi wa mahakama. Kitengo hiki hii ni kurugenzi ambayo inasimamia huduma za mahakama kwa ujumla, ambapo tunafuatilia kama huduma zetu za mahakama zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa. Na ni kwa muktadha huo huo sasa, kupitia kurugenzi hii pia tunafuatilia na kusimamia maadili ya watumishi wetu. Kwa hiyo endapo kuna kwenda kinyume na maadili na kanuni na utaratibu uliowekwa katika uendeshaji wa huduma zetu, basi pia mteja au mdau yeyote wa mahakama anaweza kuwasiliana na kurugenzi hii na kuleta malalamiko yake. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Kuna mafanikio yanayoendelea na maboresho ya Mahakama ya Tanzania. Kwenye upande wa huduma za mahakama, nyinyi ndio wasimamizi wakubwa. Mnajivunia nini?
Kwa kweli tunajivunia kulingana na mpango mkakati wa mahakama yetu, ambayo jambo mojawapo ni kuhakikisha kwamba huduma tunazotoa zinamridhisha mteja. Kwa hiyo tumejitahidi kuendelea kuboresha huduma ya kushughulikia malalamiko na kusimamia huduma zetu. Kwa sasa tuna katika kurugenzi yetu, ili kurahisisha watu kuleta malalamiko yake, tumeanzisha kituo cha huduma kwa mteja ambacho mtu yote aliko mbali atapiga simu kwa kuleta malalamiko yake kwa njia ya simu. Kwa hiyo tofauti na mwanzo, mwanzo ilikuwa mtu anaandika barua, anakuja ofisini. Kwa hiyo inachukua muda mpaka lalamiko lake lishughulikiwe. Lakini sasa hivi mtu anaweza akawa huko na nyumbu, anaweza akawa huko Nkasi, akapiga simu kituo chetu na lalamiko lake likashughulikiwa huko huko. Lakini pia tuna mfumo mwingine ambao umeanzishwa hivi karibuni unaitwa Sema na Mahakama, ambapo mteja au mtu yeyote anayelalamika akiwa na pongezi, akiwa na maulizo, akiwa na malalamiko, anaweza akaingia kwenye mtandao wa judiciary, alafu atakuta Sema na Mahakama. Akiingia pale Sema na Mahakama itamwambia uko katika mahakama ipi. Kwa hiyo anaweza akachagua mahakama kuu alipo, na akifungua pale itasema, je, unatuma lalamiko au unatoa pongezi? Kwa hiyo anaweza akajaza na hizo taarifa zikatufikia.
Na wanaokuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, wananchi, nini hasa wanataka kujua au kufahamu?
Au wateja wengi wanaokuja katika maonyesho wanataka kujua, katika kurugenzi yangu wanataka kujua utaratibu wa kuleta malalamiko endapo hajaridhika na huduma ya hakimu au endapo hajaridhika na utaratibu wa kimahakama.
Hasa kurugenzi yako.
Na migogoro mingi ambayo inaletwa, malalamiko mengi yanayokuja katika kurugenzi yetu hasa yanahusu masuala ya utekelezaji, utaratibu wa utekelezaji wa maamuzi ya mahakama, lakini pia utaratibu wa kufungua mashauri ya mirathi. Kwa hiyo hilo ndio eneo kubwa ambalo malalamiko mengi tunapokea.
Na Mheshimiwa Mapemela, bila shaka ukizungumzia utaratibu na kufuata miongozo ni kwenye eneo la maadili, hili mnashughulikaje sasa, kwa kifupi ukimalizia?
Kwa kifupi, kwenye eneo la maadili, endapo tutapata malalamiko yoyote kuhusiana na ukiukwaji wa utaratibu wa uendeshaji wa huduma zetu, basi kurugenzi itafanya utaratibu wa kufuatilia swala hilo, kwa sababu tutakapomsikiliza mlalamikaji na sisi tutakuwa na nafasi ya kufuatilia swala hilo ili kujiridhisha endapo kama kuna ukiukwaji wowote ulifanyika. Na tukiridhika kwamba kuna ukiukwaji ulifanyika, basi tutawasilisha hizo taarifa katika Tume ya Utumishi wa Mahakama kwa ajili ya kushughulikia kwamba tumejiridhisha mtu huyu amekiuka maadili ya kazi na utaratibu wa huduma zetu za mahakama.
Kikubwa sasa, mwananchi usisite, karibu katika maonyesho ya Sabasaba, na hii ni Mahakama ya Tanzania. Hebu amezungumzia kuhusiana na kituo cha huduma kwa mteja, twende huko tusikie kwa kidogo wao nini hasa ambacho kinalalamikiwa, na wewe ukiwa ni mwananchi, hebu fika hapa katika Mahakama ya Tanzania uweze kupata taarifa sahihi za wewe kuweza kusimamia haki yako. Dennis Mlashani, yeye ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja, yani call center. Hongereni kwanza, yapo mafanikio tumesikia kutoka kwenye kurugenzi ya usimamizi.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu na tunawashukuru sana nyie kwa kazi mnayoifanya kutangaza kituo chetu cha call center, kituo cha huduma kwa wateja Mahakama ya Tanzania. Na tunaendelea na mchakato wa kupokea malalamiko, maoni na mapendekezo juu ya huduma zinazotolewa mahakamani, kuna namna gani ya kuboresha huduma zetu kwa mwananchi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha mteja au mwananchi anaridhika kabisa kabisa na huduma zinazotolewa mahakamani. Asante.
Huduma hizo ni huduma gani?
Kituo cha huduma kwa wateja Mahakama ya Tanzania tunapokea maoni, malalamiko pamoja na pongezi. Lakini hii tunaita mrejesho. Mrejesho kwa wananchi, namna gani wameenda mahakamani na kuweza kuhudumiwa kule. Malalamiko yanaweza kawa katika kusikiliza usikilizaji wa shauri, nakala za hukumu, utekelezaji wa maamuzi pamoja na namna ya kutekeleza maamuzi hayo ili mteja apate haki yake kwa wakati. Hizo ndio huduma tunazozitoa. Sasa mteja anatufikiaje? Mteja anatufikia kwa kupiga simu namba yetu ambayo watu wanaifahamu ni 0752500400. Namba hii mmeitangaza sana nyie, na sisi tumekuwa tukiwaambia wananchi watupigie simu moja kwa moja kwenye namba hiyo. Lakini pia kuna namba ya mirathi special kwa ajili ya mirathi. Kama mteja analalamika yote kuhusiana na mirathi, anapiga namba 0739502401. Lakini pia tuna namba sasa ya toll free ambayo ni 08 007 50 24 7. Naomba nirudie kidogo kwa sababu namba hii ni ndefu kidogo. Ni 0800 750 247. Namba hii ni bure kabisa, mteja hachajui chochote. Unapiga simu hii, ndio maana tunaita toll free, ni bure. Tunaomba wateja wetu waweze kuitumia kwa sababu unapiga, unaeleza lolote lile ambalo umelipata changamoto katika upatikanaji wa huduma za mahakama. Na lengo la mahakama ni kuhakikisha kwamba mteja sasa anaridhika na huduma anayoipata mahakamani. Kama unavyofahamu, tumefanya maboresho mengi mahakamani, ikiwepo majengo. Sasa tukishamaliza majengo, mteja anakuja anapata huduma katika sehemu nzuri, lazima tuhakikishe na ile quality ya huduma aliyoipata inaendana na majengo tuliyoyaboresha. Na tupo tunaendelea vizuri na mchakato huo. Asante sana.
Na kilio kikubwa kwenye malalamiko haya nini ni kilio chao?
Tumetoka kwenye mambo ya nakala za hukumu, tumetoka huko kwa sababu ni historia. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania amehakikisha kwamba kila hakimu ana laptop yake kama unavyoona hapa, ya kuhakikisha kwamba anachapa mwenyewe hukumu yake na anaitoa kwa wakati. Na sasa hivi kuna mwongozo kwamba hukumu itoke ndani ya siku hiyo unayosoma. Kwa malalamiko yalikuwa kwenye nakala za hukumu, lakini kwa tumeshatoka. Sasa hivi malalamiko yako kwenye utekelezaji wa maamuzi. Utekelezaji wa maamuzi kwamba mtu sasa baada ya kupata hukumu apate haki yake iliyoandikwa kwenye haki yake iliyoandikwa kwenye hiyo hukumu. Na changamoto ipo kwenye utekelezaji wa maamuzi, hasa hasa inachukua muda mrefu. Sasa tunajaribu kuangalia ni nini changamoto, kwa nini utekelezaji wa maamuzi unachukua muda mrefu, lakini muda mwingine ni wadawa wenyewe, muda mwingine mawakili wanachangia, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tunazo sheria na taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mteja baada ya hukumu yake kuisha aweze kufika mahakamani na kukaza hukumu, aweze kupata haki yake ile ambayo imeandikwa kwenye hukumu hiyo.
Dennis Mlashani huyu ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja call center. Sasa mwananchi, unasubiri nini kuja kupata taarifa sahihi na mafanikio haya yanayotolewa au yanayopatikana kupitia Mahakama ya Tanzania? Usisite, njoo unapokuja katika maonyesho haya Sabasaba, fika pia katika jengo la Mahakama ya Tanzania. Bado tupo hapa. Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 Ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia.